Kamanda mkuu wa polisi katika eneo la Mathira Magharibi Kiptoo Birgen amesimamishwa kazi kwa muda huku uchunguzi ukianzishwa kuhusiana na hatua ya maafisa wakuu wa polisi kujaribu kutochunguza kisa ambacho dada mmoja alipigwa kofi ndani ya kituo cha polisi cha Kiamariga. Inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinett ametangaza hayo muda mfupi baada ya waziri wa usalama wa ndani kueleza kukerwa na hatua ya maafisa wa polisi kutoa ripoti za uongo ilhali aliyetekeleza kitendo hicho angali huru. Leila Mohammed anaarifu zaidi.
Polisi wamelaumiwa kwa kutoingilia kati tukio hilo na kumzuia mwanamume aliyemzaba kofi binti mbele yao wakati wa uchaguzi mdogo wa wadi ya Ruguru, huku ikitarajiwa kwamba angefunguliwa mashtaka mara moja. Jamaa huyo yungali huru. Maafisa wa polisi wamekashifiwa kwa kutoipa uzito kesi hiyo ipasavyo.
Those guys, they walked into a police station and walked out, spoke to a senior police officer in that police station and walked out. What had happened between that senior police officer and the minders of those gentlemen is your guess as good as is mine.
This thing is temporary. It is only today. Tomorrow, the politicians will not be there.
Kwa sasa kamanda wa polisi wa Mathira Kiptoo Birgen anachunguzwa pamoja na maafisa wakuu wa polisi ambao walitoa taarifa ambazo hazikuwa za kweli kwa mkuu wa kaunti. Inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinett amemsimamisha kazi kwa muda hadi uchunguzi utakapokamilika.
You discover there was no OB entry, there was no B3 given, there was no report taken, and therefore, even be told that these people are going to court, they are not going to go to court. It's a lie.
Martha Miano aliyedhulumiwa siku hiyo anasisitiza kwamba kulikuwa na mvutano na maafisa wa polisi kabla ya yeye kuandikisha taarifa mapema leo.
Tried to book an OB with Kiamariga police station, but at first they refused. I tried until the media people intervened and I was assisted after fighting and staying there for close to 2 hours. When I booked an OB, the police officer who was first involved in booking my OB refused to write that the person culprit was Rigathi Gachagua. Until the media came and gave pressure. That is when Madam OCPD, I guess she's the Madam OCPD, came and wrote the OB and advised me to go for the P3 yesterday at the afternoon. So yesterday in the afternoon I went there. I didn't find anybody in the police station until around 4 when the Madam OCPD came, gave me the Madam OCS came, sorry, gave me the form, the P3 form, and I recorded the statement today in the morning.
Mshukiwa alikamatwa Alhamisi lakini aliachiliwa baada ya kulipa dhamana ya shilingi 10,000. OCPD Birgen alitetea hatua ya polisi kwa kusema walikuwa wanasubiri mlalamishi kupata fomu ya P3 kabla ya kumshtaki mwanamume huyo.
I keep asking for the men in the room, how many of you will stand your sister or your wife being slapped in that kind of manner? How many of you?
Mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua amejitetea na kusisitiza kwamba hakubaliani na ghasia za aina yoyote.
I don't believe that political issues can be sorted violently. I don't want to discuss that matter because I've been told that arrests have been made. The matter is under investigation. My comment on the matter would prejudice investigations. But what I know is that in this country there are laws. And nobody is above the law.
Viongozi wenzake kutoka kaunti ya Nyeri wanataka uchunguzi unaoendelea ukamilishwe haraka na hatua za kisheria zichukuliwe mara moja. Leila Mohammed, NTV.